Mambo vipi? Hii hapa ni Lokoma's Updates kutoka hapa Lokoma TV. Na leo tunaku update kuhusiana na Niffer. Kuna hii kawaida ya mtu kuwa shabiki ya mtu, sio kitu kibaya. Sisi wote tunakubali kwamba mtu kushabikia kitu ni kitu kizuri sana, lakini huu ushabiki wa Niffer kwa Diarra umekaaje? Kama unavyojua Diarra yeye ni kipa au tunaweza kusema anavaa jezi namba 1 pale Yanga Sports Club. Amekuwa ni kipa mwenye mafanikio makubwa sana especially kwenye mechi za nchi jirani. Amekuwa akizuia magori, akiperform vizuri, na hii imefanya mashabiki wengi wa Yanga wale kindakindaki kuvutiwa na uchezaji wake huyo Diarra. Lakini sasa kwa Niffer, huyu dada ni social media influencer, lakini pia ni mfanyabiashara, ana maduka yake mengi ya nywele, nguo pamoja na maduka mengine mengine tofauti including cosmetics. Niffer ameonekana kuwa na ushabiki mkubwa sana kwa Diarra kuonesha nyota yake ya uhodari wa kuzuia magori katika timu hiyo ya Yanga. So Niffer bwana, tukiachana na kwamba alishawahi kufanya matukio mbalimbali ambayo yalionyesha kwamba Niffer yuko very very closer au labda anahitaji kuwa closer kwa Diarra tangu pale ambapo Yanga walisafiri kwenda kucheza mechi za kimataifa, lakini pia waliporudi Niffer alikuwepo pale airport na alihakikisha mpaka anamkumbatia, alipenya huku na huku na kule mpaka akahakikisha amemsogelea Diarra na amemkumbatia, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumkumbatia Diarra aliposhuka pale kwenye ndege. Hiyo tu haitoshi, tuko hapa na hii hapa kutoka Instagram. Niffer leo alivyoona Diarra ana followers 997K, yani 997,000. Niffer bwana akaanza kumpigia promo. Akampigia promo Diarra kwa kuandika hivi: ni kweli kwa mechi zote Yanga hatufungwi, followers milioni 1 ni kitu cha kumnyima skin player protector wetu, akamtagi pale. Hapa sasa tujiulize sababu ya Niffer kufanya hivi ni nini? Like Niffer anamtetea au anamprotect Diarra kwa ajili ya nini? Anapambana apate followers milioni 1, kwani hao followers 997,000 yeye ndo alimtafutia? Basi sawa, hilo tuliache pembeni. Niffer hakushindwa tu kuishia hapo. Kwa muda wa masaa mawili tu Niffer alifanikiwa kuhakikisha Diarra amefikisha followers milioni 1. Na kweli kama nilivyosema, Niffer ni mtu ambaye ana social media influencing, like anajua sana kushawishi watu kuhusiana na kitu fulani. So alifanikiwa kushawishi mashabiki wa Yanga na wameenda kumfollow Diarra mpaka kufikia followers milioni 1. Niffer hakuchoka, akarudia tena. Akaandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram tena, na ninavyosema ameandika ni kwamba ana screenshot page ya Diarra na kuipeleka kwenye page yake ya Instagram. Ameposti tena na kuandika twajibi baada ya kufikisha followers milioni 1. Yani baada ya yeye kuhakikisha Diarra amefikisha followers milioni 1, akarudi tena na kusema so guys, let's keep following mpaka afike 1.5 million. Hapo sasa tutakuwa kweli tumefanya jambo kubwa zaidi. Watu 3,000 niliongezeka ndani ya dakika 48, ni wengi, lakini bado tumpe wengine sawa na tuliomkuta nao. Okay. So tukijiuliza sababu ya Niffer kufanya hivyo ni nini? Mpaka yeye kuhangaika au labda kumpambania Diarra kufikisha followers wote hao, sababu kuu ni nini? So wewe hapo tuambie hapa chini kwenye comments unavyohisi, labda Niffer anampambania Diarra kwa ajili ya nini? Ndio ushabiki au there is something else? Tuambie hapa chini kwenye comments, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe hapa ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. My name is Mr. D Patrick. This is Lokoma's Update. Till next time. Bye bye.